Kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Wiki iliyopita kama unakumbuka, nilikwambia Roho Mtakatifu anakaa na sisi katika ngazi tatu. Ngazi ya kwanza anakaa pamoja nasi. Hiyo ni kila mtu aliyeko huku duniani. Ngazi ya pili anakaa ndani yetu. Ndani yetu hao watu wanaitwa wameokoka, ndio watakaonyakuliwa. Wiki iliyopita nilikufundisha habari za unyakuo na kurudi kwa Yesu mara ya pili na kitu Roho Mtakatifu anachokifanya. Watakaonyakuliwa ni wale ambao wamekaa ndani yao. Lakini pia ngazi ya tatu anakaa na sisi juu yetu. Akikaa juu ya mtu, huyo anaitwa mtumishi wa Mungu. Kukaa juu ya mtu kwa Roho Mtakatifu, huyo mtu anaitwa ametiwa mafuta. Ndio maana nimekuambia hivi, Roho Mtakatifu anaweza kukutumia na mbinguni usiende. Hata Farao alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa anamsaidia Mungu kujifunua. Musa akienda kwa Farao anamwambia waachie watu wa Mungu wakamwabudu Mungu. Mungu alimwambia Musa kwamba nitaenda kwa Farao, nitaufanya moyo wake kuwa mgumu. Kumbuka Mungu anazungumza na Musa mtumishi wake. Anamwambia usiogope, wewe nenda tu kwa Farao, usipate shida, lakini nitaufanya moyo wake upate kuwa mgumu ili niweze kupata utukufu. Manake Mungu ndiye alikuwa anakaa upande wa Musa, anamtia nguvu Musa za kwenda kwa Farao, alafu yeye mwenyewe anamgeuka Musa, anakuja kwa Farao. Anakuja kwa Farao, anakaza moyo, moyo unakuwa mgumu. Lengo lake ni nini? Lengo lake utukufu. Akasema atasubiria kwenye mapigo 9. La 10 tutatumia damu ya mwana kondoo, ishara ya damu ya Yesu. Ukishatumia damu kwenye miimo ya milango, sitawafungua tu ninyi peke yenu, nitahakikisha na hali ya uchumi wenu inakuwa nzuri. Maana yake nini? Wakati wanaondoka ule usiku, wakati wamefunguliwa ule usiku mmoja, Mungu aliwaambia msiondoke mikono mitupu, ingieni kwenye nyumba za Wamisri, gongeni, waambieni wawape vitu vya thamani. Unajua vitu vya thamani sio vyombo vya kawaida. Walikuwa wanaingia kwenye nyumba za Wamisri ule usiku ambao wanaondoka baada ya kutumia damu, wanawaambia naomba dhahabu, naomba almasi, wanaomba vitu vya thamani. Kwa nini? Walihangaikia na wametumia damu ya Yesu. Mungu anashughulika mpaka na uchumi wao.